Wapendwa watazamaji wetu, ni mimi Didimi Tem, mshauri wenu wa mambo ya mahusiano ya ndoa na uchumba. Kwa furaha kubwa kabisa napenda kuwakaribisha tena katika vipindi vyetu vyenye mfululizo wa jina la ndoa kama njia panda. Leo tutakwenda kuwa na somo lenye kichwa cha somo kinachosema sababu 10 za mume kumpenda mke wake kama Mungu anavyotupenda sisi, kama inavyoagizwa katika neno la Mungu. Kwanza kabisa nitakwenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 hadi 33. Neno la Mungu linasema hivi: Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mke wake hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Wapendwa watazamaji wangu, tunapoendelea na somo hili juu ya sababu 10 za mume kumpenda mke wake kama Mungu alivyotupenda sisi. Kwanza naomba tuone maana ya upendo huu wa mume wa kumpenda mke wake kama Mungu alivyotupenda sisi. Inawezekana ziko maana kadhaa ambazo umewahi kuzisikia juu ya upendo huu, lakini pia iko ambayo mimi nimeitayarisha na nitakwenda kukushirikisha kutokana na utafiti ambao nimeufanya. Maana ambayo nimeiandaa mimi ni hii: upendo huu wa mume kwa mke wake kama vile Mungu anavyotupenda sisi ni tendo au hali ya mume kujitoa kwa ajili ya kuanzisha, kuongoza na kukamilisha mambo yote mazuri kwa ajili ya mkewe na familia yake. Pia tunaweza tukasema ni utayari wa mume wa kuanzisha, kuongoza na kukamilisha mambo mema kwa ajili ya mkewe na familia yake bila kujali hadhi alionayo mume, yani status yake. Wapendwa watazamaji wangu, tunapoendelea na somo hili, labda tuone pia maana ya kujitoa kwa mume. Maana ya kujitoa kwa mume ni kwamba upendo huu wa mume wa kujitoa ni kwamba baba kama kiongozi mkuu wa familia, bila kujali hadhi yake, status yake, labda kwenye familia, labda inawezekana ni kazini, labda ni ana cheo kule kazini, ana position kubwa, inawezekana kwenye kanisa labda ni askofu, vyovyote vile, lakini inapofikia kwenye swala la ndoa, yeye kama mume basi atakuwa na upendo huu wa kujitoa kwa ajili ya kufanya mambo mazuri kwa ajili ya familia yake, atakuwa na utayari. Pia maana nyingine hii ya kujitoa kwa mume, tunaweza tukasema ni utayari wa mume kuwa kielelezo chema katika ndoa yake kwa kuto kushindana na mkewe katika kumaliza tofauti baina yao. Wapendwa watazamaji wangu, labda nitoe mfano mwingine zaidi tuweze kuelewa juu ya upendo wa mume kwa mkewe ambao unawekewa kiwango au standard ya kama Mungu alivyotupenda. Unajua Mungu baada ya wazazi wetu wa kwanza Adam na Hawa kumkosea Mungu, Mungu kwa upendo wake Hakusubiri wao ndio waanzishe mpango wa kumtafuta Mungu. Mungu mwenyewe kwa upendo wake, kama Biblia neno la Mungu linavyosema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yaani Mungu kwa upendo wake alianzisha mpango wa kutukomboa sisi kwa sababu ya ule upendo. Hivyo upendo huu ambao uko ndani ya mume, ndani ya baba, ndio upendo ambao utamuongoza endapo labda limetokea jambo lolote la kutokuelewana kati yake na mke wake, imetokea labda deadlock, hawajui wafanye nini, baba atakuwa mtu wa kwanza kuanzisha anakuongoza njia ya upatanisho, hata ikibidi baba kuwa wa kwanza wa kuomba msamaha, kwa sababu anasimama kwenye nafasi ya Mungu ya kuanzisha mpango wa upatanishi kwa ajili ya familia yake. Mpendwa mtazamaji wangu, tunapoendelea sasa, nitaomba tuangalie sababu zile 10 za mume kumpenda mke wake kama Mungu alivyotupenda sisi. Sababu ya kwanza ni kwamba, kwanza ni agizo la neno la Mungu ya kwamba mume ampende mke wake kwa kiwango ambacho kimetajwa. Na Mungu ndiye mwanzilishi mkamilifu wa ndoa. God is the perfect author of marriage. Kwa hiyo Mungu anafahamu wazi ya kwamba kupitia upendo wa mume kwa mke wake wa kiwango hiki ndio utafanya swala la ndoa liwe katika hali ambayo Mungu amekusudia, yaani ndoa iwe bora. Mpendwa mtazamaji wangu, tutakwenda kuangalia sababu ya pili. Sababu ya pili ni kwamba njia pekee ya baba kupata utii wa mama, submission ya mama kwake ni kupitia upendo huu. Mume akimpenda mke wake kwa upendo huu ambao unatajwa neno la Mungu, basi atafanya mke ataachilia utii kwa huyu mme. Tunaweza tukasema a husband's love for his wife is the only key for the husband to accessing his wife's submission in full. Wapendwa watazamaji wangu, tunapoendelea kuangalia sababu ya tatu, tunaenda kuangalia sababu ya tatu ya mume kumpenda mkewe kama Mungu alivyotupenda. Sababu ya tatu ni hii: ndio njia pekee, upendo wa baba kwa mama ndio njia pekee ya watoto kujifunza upendo katika maisha yao. Upendo wa baba, haswa watoto wa kiume. Watoto wa kiume watakuja kuwa baba wazuri wanaowapenda wake zao na familia zao kupitia upendo wa baba yao kwa mama yao. Sababu ya nne ni hii: ili maombi ya baba au mume yaweze kupata kibali mbele za Mungu, ni lazima mume ampende mke wake kama neno la Mungu linavyoagiza. Sababu ya tano ni hii: ili mke awe wazi kwa mumewe katika mipango mbalimbali ya kimaisha ya kifedha, upendo huu ni muhimu sana. This love is the key. Ndio linafungua mlango. Hapa tunaona ile kanuni ya kuwa mwili mmoja nayo inatekelezwa kwa mume kumpenda mke wake kama neno la Mungu linavyoagiza. Pia sababu ya sita ni hii: upendo huu wa mume kwa mke unaweza kumfanya ikiwa mke amepotoka, labda yuko katika imani potofu, hamjui Mungu wa kweli, kupitia upendo huu wa mume kwake unaweza kumvuta mke kwa haraka akamrudia Mungu na kuirudia imani ya kweli. Sababu ya saba ni hii: upendo wa mume kwa mke humfanya mke kuwa rafiki wa karibu wa mume kuliko marafiki wote. Kwa hiyo mke atakuwa anashare, anashirikiana mambo yake ya siri na mmewe. Kinyume chake utakuta wanawake wengine anakuwa na shoga zake, akiwa na mambo yake ya undani anawaambia, lakini hamwambii mme wake. Lakini ikiwa mme ana upendo huu kwa mkewe, basi mkewe atakuwa karibu naye na atamshirikisha mambo yake yote. Sababu ya nane ni hii: upendo wa mume kwa mke ndiyo jambo zuri ambalo mume anaweza kuwafanyia watoto wake kuliko kitu chochote. Baba akimpenda mke wake kwa mume akimpenda mke wake kwa upendo huu, basi watoto watakuwa katika hali nzuri sana, kwa Sababu mama atakuwa katika hali nzuri ya kuwahudumia watoto vizuri. Sababu ya tisa ni hii. Mama na watoto wanahitaji sana upendo wa baba kuliko wa mtu yeyote. Wewe ni shahidi, haswa mama wakati akiwa mjamzito, anapopita katika changamoto kama za ujauzito, anahitaji sana ukaribu na upendo wa mume wake kuliko wa mtu yeyote. Na watoto, hasa watoto wa kike, wanahitaji sana upendo wa baba yao. Na utafiti unaonyesha kwamba watoto wengi wa mitaani, haswa wa kike, ni wale ambao wamekosa upendo wa baba. Sababu ya 10 na ya mwisho ni hii. Hata kibiolojia, biologically, mume ameumbwa kuwa na upendo wa kujitoa. Kwa mfano, tukichukua tendo la ndoa lenyewe, tendo la ndoa tunafahamu kabisa kwamba mume anaweza kufikia kileleni haraka sana wakati wa tendo la ndoa, lakini mke inachukua muda. Hivyo mume kwa upendo inabidi ajizuie ili kwamba aweze kumfikisha mke wake kileleni, ili waweze kufika pamoja, ili waweze kufurahia tendo la ndoa kwa pamoja, kitu ambacho kinaleta furaha kubwa sana kwa mke wake. Kwa hiyo upendo wa kujitoa hapa katika tendo la ndoa lazima baba autumie ili kuweza kumfikisha mke wake kileleni, ili waweze kufurahia tendo la ndoa kwa pamoja. Mpendwa msikilizaji wangu, wako baadhi ya wanaume au kina baba ambao baada ya kuona mapungufu mbalimbali ya wake zao wameshindwa kuchukuliana nao, kwa hiyo wamekata tamaa kwa wake zao, wamewachoka. Na matokeo yake hawa wanaume au hawa waume wamekuwa wakatili kwa wake zao na hata kwa watoto. Na matokeo mengine ni kwamba hawa wanaume wameshindwa hata kuomba msamaha kwa wake zao, na kwa kushindwa kuwapa msamaha wa kweli wake zao, na hali imeendelea kuwa mbaya katika ndoa. Na matokeo yake wanaume wa namna hii wengine wamegeukia kuwa walevi wa kupindukia, wengine wanachelewa kurudi nyumbani bila sababu za msingi, na wengine wamegeukia nyumba ndogo na michepuko, kitu ambacho kimefanya mambo kuzidi kuwa mabaya. Lakini ushauri wangu labda ni huu. Swali ambalo nataka niwaulize waume wote na akina baba. Hivi kama Mungu baada ya kuona mapungufu yetu na madhaifu yetu ya kila siku, naye angefika mahali akatuchoka na kutukatia tamaa, akasema mimi nimechoka, siwezi kuwasamehe tena hawa kwa sababu ya mapungufu, tungekuwaje? Lakini Mungu anaendelea kuchukuliana nasi, anaendelea kuturehemu siku kwa siku, anaendelea kutusamehe. Hivyo wewe baba unatakiwa uendelee kuchukuliana na mke wako katika upendo, katika kumsamehe, kumpa msamaha wa kweli, ili aendelee kuwa mke bora. Ushauri wangu ni huu ya kwamba ulevi wa kupindukia na vitu kama hivyo sio ufumbuzi wa matatizo kwenye ndoa. Ufumbuzi wa matatizo kwenye ndoa ni kusimama kwenye kanuni ya Mungu. We baba ambaye unapitia na ndoa yako labda ina changamoto kubwa, labda mama amekosa utii na changamoto zingine, unachotakiwa simama kwenye kanuni ya Mungu ya upendo kuhusu ndoa kwa mke wako na mshirikishe Mungu. Kumbuka Mungu ndiye mwanzilishi wa taasisi ya ndoa, yeye anajibu la ndoa yako. Mwisho kabisa, wakina baba mkumbuke ya kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Sisi tunabeba huduma ya upatanisho kwa ajili ya dunia. Hatuwezi kuipatanisha dunia ikiwa hatuwezi kupatanisha ndoa zetu, ikiwa hatuna amani kwenye ndoa zetu. Mwisho kabisa ni maombi yangu ya kwamba mafundisho haya yatakwenda kuleta uamsho kwa ajili ya upendo wa wanaume kwa wake zao katika Tanzania, Afrika na ulimwengu mzima. Na pia ni maombi yangu ya kwamba Mungu atakuwa katikati ya ndoa, kama vile Biblia inasema alitembelea katika bustani ya Eden wakati wa kupunga kwa jua. Pale panapokuwa na utii na upendo ambao umeelezwa katika eneo la Mungu, basi Mungu anakuwa mgeni katika ndoa hiyo. Basi napoenda kumalizia, mpendwa msikilizaji wangu, usiache kusubscribe hapo ili uweze kuendelea kupokea vipindi vyetu. Asante sana kwa kunisikiliza. Ninakaribisha maoni yako, comment zako ni za muhimu ili tuweze kuboresha vipindi hivi. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza. Asante sana.